Mara moja moja amekuwa anajaribu kuongea na kutoa ufafanuzi, lakini kwa maana ya viongozi wakuu wa taasisi tulikuwa kimya tukijaribu kuangalia mambo yanavyoendelea na kufanya consultation na vyombo mbalimbali ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa kiko salama. Sasa leo nianze na kuongelea kuhusu tuhuma. Nitaongelea kuhusu tuhuma, lakini vile vile nitaongelea kuhusu maamuzi mbalimbali ya vyombo vyetu vya haki vya TFF, lakini vile vile nitachukua nafasi hii kuongelea mambo ambayo yalitolewa hukumu na mahakama. Kidogo nitajaribu kuendelea, lakini kikubwa core business yetu ni mpira wa miguu. Kwa hiyo nenyewe nitaongea taarifa mbalimbali zinazohusiana na mpira wa miguu, na ni juzi tu jana nimetoka kwenye FIFA Executive Summit kule Doha. Kwa hiyo nina taarifa mbalimbali ambazo zinachagiza maendeleo ya mpira ambazo zinaelekezwa dhidi ya uongozi wa TFF ulioko madarakani, na magazeti mbalimbali yamekuwa yanaongea, baadhi ya redio zimekuwa zinaongea, na wote kwa makusudi wamekuwa wanaongea vitu ambavyo wanaamini havina ukweli, lakini wanatumia nafasi zao vibaya. Kwa hiyo nikasema ni vizuri nizitolee kidogo ufafanuzi. Nitaanza na tuhuma ya ubadhirifu wa shilingi milioni 300. Ndugu zangu, gazeti la Tanzanite pamoja na gazeti la Fahari Yetu yameongelea tuhuma hizo kwa kujirudia. Ni kama zilikuwa zinaandikwa na mwandishi mmoja ukiziangalia. Sasa wakati anaongelea kwenye gazeti lake amejaribu kuonyesha kwamba ni ripoti ya ukaguzi ambayo ilionyesha kwamba kuna ubadhirifu wa shilingi milioni 300. Kwanza niweke vizuri kwamba kilichoongelewa kwenye magazeti yote hayo, pamoja na kwamba siku zote ameambatanisha picha ya rais wa TFF aliyoko madarakani ndugu Wallace Karia, ameongelea ukaguzi wa mahesabu uliofanywa mwaka 2015, kipindi ambacho uongozi wa ndugu Wallace Karia ulikuwa hujaingia madarakani. Ndugu Wallace Karia akaingia madarakani Agosti 2017. Lakini haimaanishi kwamba mambo yote ya kitaasisi, kwa sababu ni issue za taasisi sio mtu, kwamba hapaswi kuzishughulikia. Kwa hiyo kumekuwa na utaratibu wa kushughulikia na taarifa zile. Kuna kitu kinaitwa Management Audit Report. Kwanza zile taarifa ni confidential kwa sababu ni za kwa matumizi ya ndani ya taasisi. Na ni vizuri waandishi wa habari wakati unaandika kitu au unataka kuongelea kitu, professionalism ni muhimu sana, kwamba inawezekana wewe hujui masuala ya fedha, lakini ni vizuri ukauliza ili kuweza kuchambua mambo. Hata wakati unaandika jambo, wakati unaongelea jambo, uonekane weledi ndani yako. Hicho ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hizo taarifa tunasema ni confidential kwa sababu ni taarifa za ndani, na si TFF, ni taasisi yoyote ile, kwamba mkaguzi anapokuja anakagua, anapokuwa ana maswali au kutoridhishwa na mambo mbalimbali ya kitaasisi, huwa anaandika management letter, kwa maana hiyo management audit report, akitaka management iweze kutoa maelezo ya ziada ya kile ambacho kimekosekana. Na kwa taarifa 2015 management letter ya kwanza, kwa maana management audit report, iliandikwa na ilijibiwa wakati katibu mkuu wa TFF akiwa ndugu Mwesigwa, ndo iliandikwa kwa mara ya kwanza. Lakini utaratibu wa management audit report, yale mambo ambayo yanakuwa yameshughulikiwa yanakuwa hayarudishwi tena. Yanayorudishwa tena ni yale mambo ambayo yanaonekana hayajafanyiwa kazi kwa kipindi husika. Kwa hiyo baada ya hapo ndio ikaandikwa management audit report nyingine, kwa maana management letter kutoka kwa wakaguzi kuja kwa ndugu Wallace Karia ambaye sasa alikuwa ni rais wa TFF baada ya kuwa tu amechaguliwa mwaka 2017. Management kazi yake ni kujibu hoja za mkaguzi. Wakati mwingine inawezekana ikaonekana kwamba zimetoka fedha kwa ajili ya timu ya taifa, Wachezaji wa timu ya taifa labda wakati wamepewa fedha hawajasaini, kwa hiyo inataka kuonyesha uthibitisho, supporting document inasemaje, ni kweli hawa watu walipewa fedha na walisaini. Kwa hivyo vielelezo huwa vinatakiwa viambatanishwe wakati unajibu hoja hizo, na wao wanaweza wakajiridhisha. Na ndio maana ukiangalia hata hii management audit report tulioandikiwa ina majina mengi mno, ina majina mengi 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 ambayo tumekuwa tunaendelea kufanyia kazi, na sio sisi tu tunakuwa tunafanyia kazi wakati wa kujibu, bali vile vile vyombo vyenye dhamana vya nchi hii vimekuwa vinalishughulikia hili jambo, na of course hatupasi kuingilia vitu ambavyo vinashughulikiwa na vyombo vyetu ambavyo vimepewa dhamana ya kushughulikia masuala ambayo yanahusiana na masuala ya wizi na ubadhirifu mpaka pale ambapo vyenyewe vinapoona inafaa. Na mambo mengine yaliyopo kwenye hiyo management audit report ni masuala ambayo yapo kwenye mahakamani kwa maana ya kesi ambayo inawahusisha viongozi wa zamani wa shirikisho. Kwa ndio maana unaweza kaona hata mazingira ya kuandika kwenye magazeti hayo yalikuwa yanalenga kama majibu yetu yaingilie kile ambacho kipo mahakamani. Tupo hapa na mwanasheria hapa, bahati mbaya sikuanza kutambulisha, lakini yeye anaweza kana nipata zaidi. Kwa hiyo nikasema nije niseme kwamba kitu ambacho kimeandikwa na magazeti, kwa maana mwandishi yeye ana malengo yake, kwa sababu angekuwa na malengo mazuri angeweza kuandika orodha ya watu wote ambao waliandikwa kwenye management audit report, pamoja na kwamba hii ni confidential, kwa sababu hii haitumiki. Zile hesabu baada ya kuwa mmepewa hesabu, na hesabu za hii management audit report, hesabu za 2016 tayari tumeshazikamilisha, zile ndo zinakwenda public, na ndio maana hapo mnapewa kwamba kama ni qualified au unqualified, tayari wakaguzi wanakuwa wameshajiridhisha kwamba hesabu zenu ni chafu au hesabu zenu zipo unqualified. Kwa hiyo hiyo inatumika kwa ajili ya public. So hii management audit report. Kwa hiyo tukasema tulitolea ufafanuzi kwenye misingi hiyo.
Mzee Tuzo, shikamoo.
Marhaba.
Mama Tuzo, shikamoo. Naona iko busy na simu.
Hiyo simu ina story. Tulipokuwa nyumbani alikuwa na simu ndogo inayohifadhi picha chache. Tulipofika mjini nikamnunulia simu janja kwa Tuzo Points.
Ndio maana.
Kama unavyomuona hapo.
Keki tena, kuna birthday.
Haswa, na hiyo keki ina habari yake. Mkwe wangu alisahau keki.
Usiniambie.
Ikabidi tukimbie hadi bekari. Kufika alikuwa na pesa pungufu. Nikamwambia usijali. Nikaongezea tukalipa kwa Tuzo Points. Karibu tukate keki.
Mama, baba anapiga.
Happy birthday mwanangu.
Tumekula keki.
Jamani, mmependeza.
He, na kifurushi kanoko Tuzo Points.
Soda ta, ishi kituzo, tusherekee.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua Tuzo.